Dozen Selection.
Kama mmeweza kupata sare nyumbani kwao, maana yake kwa Mkapa hawatoki. Na tunawapongeza sana na tunawatakia kila la heri kwenye mechi yenu ya tarehe 8. Najua mnacheza na Real Bamako uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Nawapongeza sana viongozi wa Yanga, Mheshimiwa Rais, hongereni sana. Mheshimiwa Rais ameniambia nije niwasilishe mchango wake wa kuwatia zishusheni kidogo.
Kibunda kionekane.
Nilikuwa nasema Mheshimiwa Rais amenituma nije niwasilishe ahadi yake aliyoitoa ya kutoa shilingi milioni 5 kwa kila goli ambalo Yanga watalifunga kwenye michuano yao ya kombe la shirikisho, lakini Simba watafunga kwenye michuano yao ya ligi ya mabingwa. Najua hapa sitaki sana kutajataja Simba, lakini Mheshimiwa Rais anatoa shilingi milioni 5 kwa kila goli kwa timu zote mbili kama alivyoahidi, na niko hapa mbele yenu kuwakabidhi fedha za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hana mbambamba, akiahidi anatekeleza, hakuna longolongo, hakuna kusubiri mpaka mrudi nyumbani. Ndio maana nimetoka Dodoma leo asubuhi, nimekuja kuwasilisha pesa ya Mheshimiwa Rais shilingi milioni 5. Hizi hapa Mheshimiwa Rais, milioni 1, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kifupi sana, Mheshimiwa Rais anataka muendelee kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Muiwakilishe vizuri nchi yetu, tuitangaze nchi yetu, na yeye amedhamiria kuhakikisha eneo hili la michezo analishika vizuri. Kwa Tanzania ameanza na timu ya taifa, amekuja na timu zinazotuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa na ataendelea kwenye miundombinu na kila kitu. Hongereni sana Yanga na kila laheri kwenye mashindano yanayofuata. Nondo, Captain Mayele, uko vizuri? Uko bie? Safi, hongereni sana. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante. Asalamu alaikum. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupeleka salama na kuturudisha salama, lakini kwa kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mzigo huu ambao ameudedicate kwa ajili ya kuleta hamasa kwenye timu zetu, klabu ya Simba na klabu ya Yanga ambayo inashiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Na tunawapongeza Simba kwa ushindi wao away, lakini pia tunawapongeza wachezaji wetu wa Young Africans na timu nzima kwa draw pia ya away ambayo ilikuwa ni, naweza kusema wote tulikuwa tunaelekea kwenye kupata points 3, lakini Mungu ameandika ya kwake makubwa zaidi, yanatuzidi sisi yale binadamu ambayo tulikuwa tunatarajia. Nichukue fursa hii kuwapongeza wachezaji wetu pia kwa matokeo hayo. Hali haikuwa nzuri sana, hali ya hewa na mazingira ya ugenini, lakini tumeonyesha jinsi gani tuna kikosi imara ambacho kinaweza kupata matokeo sehemu yoyote. Na kupitia hamasa hii ya Mheshimiwa Rais wetu, nataka nimwahidi ya kwamba siku ya tarehe 8 tutakaporudiana na Real Bamako, the Beast yuko hapa, the Beast yuko hapa. Sisi tutaendelea kupata matokeo, hatutaacha hata shilingi moja ya mama. Na namwahidi inshallah siku ya tarehe 8 tutapata nyingi zaidi ya hizi
20.
Na zaidi ya hapo, niwapongeze pia, kama nilivyosema wachezaji wetu wamepambana. Matokeo hayo sio mazuri kama sisi wote mashabiki tulivyokuwa tunatarajia kupata points 3, lakini ndio matarajio ya Mungu hayo. Mwisho kabisa tumepokea mzigo wa mama. Kama ulivyosema mama hana pambamba. Tukiwa Ethiopia tumeanza kupokea simu ya kakaangu Msigwa akiniambia mnafika saa ngapi, natakiwa niwe hapo nikabidhi ahadi ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa. Tunamhakikishia Mheshimiwa Rais hizi sisi kama viongozi, kama ulivyoweka hamasa kwa ajili ya timu, tunaikabidhi kwa captain hapa hapa, na sisi pia hatuna mbambamba. Tunaikabidhi kwa captain. Captain, hii ni amana kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya hamasa yenu. Naamini hii ni ndogo, mlifurahia milioni 15 mara ya mwisho, hii ni 5, lakini hebu tarehe 8 twende tukapate nyingi zaidi ili mgawane kiasi kikubwa. Karibu sana captain.
Na captain kabla hajasema kuna milioni 1 ya Wizara ya Fedha, Mwigulu Nchemba, ya mkuu wa mkoa wa Mtwara, kuna ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kuna Wizara ya Maliasili na Utalii, kuna Wizara ya Michezo, hapana, wizara sio Wizara ya Ardhi, Wizara ya Ardhi, lakini kuna DRFA mwenyekiti aliahidi. Kwa hiyo 11.
11.
Karibu.
Asante. Nashukuru Mwenyezi Mungu tuweza kufika salama Tanzania, tuweza kupata matokeo ya draw, ndio Mwenyezi Mungu alivyopanga. Sisi kama wachezaji tunamshukuru mama kwa hamasa yake aweza kutupatia kama hii.
Lakini wachezaji na benchi la ufundi tunaahidi kwa kumpa mama furaha zaidi. Tumepata pointi moja away, si tumehuzunishwa, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tulichokipata. Tunakuja tena nyumbani kuweza kumkaribisha mgeni wetu, tunaweza kupata ushindi. Tunamwahidi mama siku yote tutapata ushindi na tutapata hela zaidi ya hizi. Mimi sina kuongea, basi naambia tu mashabiki waje kwa wingi uwanjani siku ya tarehe 8.
Hamjapata vizuri nini? Maiki hazija.
Ngoja kidogo. Okay, sasa.
Na mimi pia.
Mpaka milioni 20 mtarehe 8. Wewe usiongee vingi. President, kuna picha, kuna picha.
Waenda wapi sasa? Waenda wapi? Ah?
Ngoja.